Nakwambia unipe dhahabu unaniambia fishers of men. Mimi niokote wanaume nipeleke wapi?
Jamii.
Si wanaume, utakuwa Mungu,
Hamisi, njoo.
Ni nini na hiki kimutu?
utakuwa Mungu.
Huyu pasta wako siku hizi ni mchawi. Mimi nakwambia ni mchawi, wewe uamini. Hebu simama hapo uangalie.
Taratibu na bibi yangu huyo, taratibu na bibi yangu.
Sikize. Sikize huyu pasta wako.
Keti, keti hapa, keti.
Hata amekuletea mzigo wako uko hapa,
Siku hizi huyu pasta amekuwa mchawi.
Mzigo wako uko hapa. Taratibu na huyu, taratibu, taratibu na huyu, taratibu na huyu, taratibu na huyu.
Wewe huyu pasta wewe huyu si pasta huyu. Mimi nilikwambia huyu jamaa si pasta huyu.
Nimekwambia huna nguvu, taratibu.
Huyu pasta amepotea.
Amepotea.
Mzigo wako huu hapa.
Amepotea.
Amepotea vipi?
Ati yosema wewe mimi namshangaa mimi kwanza nyinyi mnanishangaza.
Wewe.
Nyinyi
Hapana, wewe
Ah,
mnajua nyinyi.
wachisha mambo ya Kimasai.
wewe hatusikii mambo yako.
Mnajua. Bila shaka huyu mama Hamisi anaweza kuwa anajua.
Hatusikii mambo yako.
Hebu ngoja nikamwite.
Ngoja, unataka kuita mama.
Wewe sasa ni mambo gani haya?
Hebu tulia hapa. Sasa shida yako ni
Huyu mama Hamisi alimleta pasta
Unakuanga na
uko na kierere mingi.
gani hapa? Ni mtu gani huyu alimleta
Wewe unakuanga na kiherehere.
Wewe unaita mtu mama na wewe ndio sasa una behave kama mama.
kwa family? Hebu sasa ni mambo gani nyinyi muona?
Oh, ndio maana basi hatuangi kazi.
Oh, yani nyinyi mnataka kunibadilisha kibati sasa mnasema ni kwamba ni mimi nimemgeuza pasta.
Ndio. Si ni wewe.
Huyo pasta niliwaambia yuaburuka.
Wewe ulimuona,
Anatembea juu ya mabati.
Uliambia nani? Wewe
umemuona akiburuka.
Mimi nikitoka maskani zangu usiku namuona anatembea juu ya mabati.
ulimuona kiburuka, umeambia nani ameburuka?
Nini mnasema ti namuonea?
Uko sure ulimuona?
Sasa siku hizi unaona tumbili kitembea juu ya mabati unasema ni pasta.
Mimi niko sure ni yeye usiku saa 8 usiku tumbili anatembea juu ya mabati.
Na macho yako hii.
Kwani si maybe nataka kuzaa.
Wewe ulimuona? Ni yeye. Ulimuona hivi akiruka ruka hivi.
Mimi nishamuona na macho yangu hivi. Pasta huyu akipanda juu. Napanda kwenye kipembe cha nyumba hivi anapanda. Nashangaa yule anapanda kitu gani huyu? Kumbe yeye ndo anakimbia mbio juu ya mabati. Usiku hatulali, nashangaa ni kitu gani?
Ushaanza kuingia finyo ndo tukusupport.
Wewe ni kama una lakini pia
Nyinyi hamuamini, lakini ngojeni mlete mama Hamisi hapa ndo atasema.
Sisi hatutaki kusupport mtu hapa.
Mama Hamisi ndo ataongea.
Mama Hamisi gani?
Tulieni.
Tulia hapa.
Tulieni.
unajua ufai kuweka watu pressure ya kutense. Uende umlete hapa ati unakuwa mpole.
Hakikishe kwa sababu yeye ndiye alikwenda mchukua huyu pasta huko na akamleta hapa.
Pastor amepotea akisema
Huyu pasta amesema sijui anachimba sijui anaenda wapi, nikamwambia chimba na hiyo.
nini imempotea? Si amesema Holy Ghost fire bla bla bla.
Sijui Kameru wewe Jonte huyu ni mtu
Acha kuogopa.
Hata kuogopa gani wewe?
Si una nguvu.
Huwezi nitisha nyao mimi.
Si una nguvu.
Utanitisha nyao vipi wewe mimi?
Mbona una nguvu wewe?
Nguvu niko nazo.
Nguvu unazo.
Nzambe na yo. Wewe umetoka wapi wewe?
Sasa angalia.
Ulikuwa umeenda wapi wewe sasa?
Nimekuambia uwezo ninao.
We Madilu.
Mumeamini kwamba huyu mtu si mzuri.
Ni uwezo nao. Nimeenda Kongo na nimerudi.
We Madilu.
Wewe nataka nimetoka Kongo.
Saa hiyo umetoka Kongo.
Luambo bwana, hizi ni nini?
Mimi nakwambia mimi hapa kitaeleweka. Hapa nimeenda kukuja na dhahabu ambayo hii nataka nipeleke kwa Sonara, ambapo hii ndo natengeza pete yangu.
Dhahabu gani?
Pete yangu na Mama Hamisi.
Huyu mtu mimi niliwaambia huyu mtu huyu mtu ni mchawi.
Ni muoe.
Dhahabu gani?
Mchawi.
Ngoja. Ngoja nimlete mama Hamisi.
Wewe utafanya nini? Si ufanye yako.
Unaenda wapi?
Ngoja nimlete mama Hamisi.
Wacha umama pia
Sasa
Najua
wewe.
una nguvu wewe.
ndo aone ahakikishe kwamba huyu mtu si mtu sie huyu.
Nimeenda nimerudi. Wewe.
Huyu mtu sie.
Uko na umama.
Hey. Papa, na yebi sio nazana pouvoir.
Sijasema sasa uongee hiyo Kikongo.
Nimekwambia ni nguvu niko nayo.
Na ABC na liki na motomolo mkusu.
Si ndio hii gold hapa.
Wewe unajua wewe unatupima hapa.
Hii nakuja kutengeza pete ya mimi na bibi yangu.
Hii ni gold gani? Wacha gold, nikuulize umetumia nguvu za gani kutoka hapa?
Ujue. Baba.
Mimi si baba ya mtu bado, mimi ni mtoto.
Paulo aliwaambia kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu.
Hebu ngoja nikae nisikie hii.
Kaeni ndani yangu na mimi nitakaa ndani yenu.
Keti, keti. Johnson. Hebu keti tusikie hii mambo ya una zambe na hii.
Nguvu ni nguvu ya Bwana hii.
Kaa chini.
Nguvu ya Yesu.
We, umetoka aje hapa wewe?
Nguvu.
Kama alilisha watu 5,000 na vipande vichache vya mikate, nitashindwa kwenda Kongo na nikarudi mimi? Kwa hizi dakika 2.
Saa hii venye tunaongea umetoka Kongo.
Nimetoka Kongo. Hii ni dhahabu
Bana, umetumia nguvu za nani?
Umeichukua aje?
ya Mungu.
Nzambe.
Na sala la kakaka pouvoir ya Nzambe.
Wacha kuongea Kikongo, ongea kitu tunaelewa.
Siku zote natumia nguvu ya Mungu.
Jonte. Ni possible.
It is possible because you have seen it happen.
Hii ni gold.
Hii ni gold baba.
Sasa unataka kufanya umeenda ukaichukua, umeiba ama umefanya nini?
Sijaiba, niko nazo.
Uko Kongo.
Niko nazo.
Hebu tuone kama ni gold.
Hapa. Naweza chukulia. Usiambie mtu.
John, hebu leta nionyeshe huyu. Siwezi iba.
Siamini mtu. Siamini mtu.
Cheki.
Unaweza chukua macho kabisa.
Hizi ni dhahabu.
Oh, tata Nzambe sikozomo unaula.
Nalangaza boss oloi.
Na hii sasa ni kidogo.
Inawezekana.
Hii ni kidogo. Hii ni punje tu. Niko na gunia 7.
Gunia sababu umekuja kutafuta nini Kenya kwa ubiri?
Hapana, nimekuja kutafuta bibi yangu.
Sasa nikuulize. Hii kitu umemaneja aje kutoka na uende na urudi?
Ni nguvu za Mungu. Roho wa Mungu akiwa na wewe utafanya yote. Yote yanawezekana, ni bora uwe na imani.
Ala. John, unajua hapo kuna mchanganyiko.
Hakuna mchanganyiko wowote kama una roho wa Mungu.
Sasa hii unataka kufanya nini?
Mbona yeye alikufa msalabani na akafufuka baada ya siku 3? Uamini alifufuka?
Sawa.
We, Cheki.
Ndio yule Thomas akamuuliza, Baba, kama ni wewe, kama ni wewe, kama ni wewe nioneshe.
Sukie. We ng'ombe. We ng'ombe, cheki, tukikusupport unatukanja ngapi?
Tutupe goal.
Mimi nitawapatia roho wa Mungu.
Ah.
I will make you fishers of men.
Sasa tu.
Sasa uko na dhahabu unaniambia unani make fisherman.
Sasa si ndio unaona wewe huna akili kwa sababu nakwambia, angalia, nakwambia I will make you fishers of men. Yaani nitakupatia nguvu ambazo niko nazo kutoka kwa Mungu.
Kichwa chako ikusaidie wewe.
Si tusaidie goal.
Uko na dhahabu, mimi nakwambia unipe dhahabu unaniambia fishers of men. Mimi niokote wanaume nipeleke wapi?
Jamii.
Si wanaume. Utakuwa Mungu.
Ni nini na hiki
Utakuwa Mungu.
Huyu pastor wako siku hizi ni mchawi. Mimi nakwambia ni mchawi, wewe uamini. Hebu simama hapo wewe.
Taratibu na bibi yangu huyo. Taratibu na bibi yangu.
Keti, keti hapa, keti.
Hata amekuletea mzigo wako uko hapa.
Siku hizi huyu pastor amekuwa mchawi.
Taratibu na huyu.
Wewe huyu pastor, huyu pastor wewe huyu si pastor huyu.
Taratibu. Taratibu na huyu.
Mimi nilikwambia huyu jamaa si pastor.
Taratibu na huyu. Taratibu na huyu. Nimekwambia huna nguvu.
Huyu pastor amepotea.
Amepotea?
Mzigo wako huu.
Amepotea.
Amepotea vipi?
Ati yosema ameenda Kongo amerudi hapa. Hebu muulize ameenda vipi? Alafu kuna maneno ameniambia huyu mtu.
Maneno gani haya?
Huyu pastor wewe ananiambia kwamba ulizaa naye. Huyu pastor umezaa naye huyu.
Ah ah, we.
Tumezaa wote.
Ah ah, mimi sijui.
Anasema kwamba nyinyi wewe na huyu
Kaa chini.
Sasa hayo ni maneno yenu venye mlikuwa mmeketi Ujinga wenu.
Hakuna maneno yangu.
Hadi anapotea huyu, anaburuka huyu, anaburuka huyu.
Mimi siyajui.
Huyu anaburuka huyu.
Nazo zote Mtoto wa kwanza anaitwa Bahati.
Si nilisema mimi.
We,
Anaitwa Bahati na Kongo tulimsafirisha.
Watoto
Wewe wakati ulipata mimba, ukakuja kuniambia wewe ukanikimbia wewe ukanikimbia.
Sema kwamba alizaa na watoto watoto watoto
Ah, leo kutaeleweka. Ah, jana tu.
Tuliongea nini? Wapi?
Tu
Haya, haya, hatuambieni.
kuja kuona wewe.
Wapi?
Haya, tuambieni ilikuwaje sasa?
Ah, sasa leo waniruka mimi.
Tulikuwa wapi?
Waniruka leo wewe.
Sijui.
Waniruka leo. Waniruka.
Haya. Haya baba, nilikwambia.
Tuangalia Tutaangalia mavi ya leo na ya kale.
Haya.
Wapi?
Haya.
Nilisemaje mimi?
Kitaeleweka.
Ukiwa huko kuna maneno hapa.
Wewe.
Kumbe mna vitu mnapaka kama mimi wakati
Achana na huyu
Mpaka nikakuja hapa wewe ukasema wewe ulikuwa umeenda Kongowea, ulikuwa umeenda Kongowea wewe.
Wapi?
Kongowea gani ulienda wewe?
Ah?
Kongowea ni pale kwa ngoja. Kongowea ni pale kwa mzee Abdalla pale nyuma.
Mzee Abdalla yupo.
Yule pale kwa Murume mule mabibatwa.
Kila Tuturoba. Batoto ya foro. Tapika. Tapika batoto.
Wanipeleka vibaya huyu.
Tulia. Tulia.
Wanipeleka vibaya.
Tulia.
Wanipeleka vibaya.
Tulia. Tulia.
Atanisikiza.
Tulia. Batoto ya Mongo tapika hapo.
Mimi niko natapika yangu yote.
Sasa umekuwa marafiki sasa.
Hapana, si rafiki yangu. Nataka aseme kila kitu.
Sasa huyu mtu mwizi huyu. Huyu ni mwizi. Ana pepo chafu. Siwezi kuwa rafiki yake.
Mimi nimekwambia wewe tapika kila kitu.
Nitapike nini wakati mimi na bibi yangu hapa mimi?
Bibi yako nani?
Jana tulipanga vizuri. Jana tulipanga vizuri.
Mimi si bibi yako na wala sikupanga na wewe.
Na wewe wacha nikwambie kitu.
Wasikia?
Wewe, ongea hapo.
Mimi sijapanga na wewe.
Tena ukome wewe.
Wewe. Hapo
Sasa hiyo pesa sasa sitaki.
Mandondi
Hiyo pesa sitaki.
Simame hapa.
Angalia. Hii pesa wewe ulikuwa unataka kunipatia.
Huyu pastor ndio wa kupiga zaidi.
Pesa gani? Pesa gani?
Mimi ndio ataongea kila kitu.
Suchila hata aseme. Sasa tutajuaje siri kaa ongei?
Pesa gani?
Ngoja, si uliniambia unitafutia plot nje mimi nikajenga mimi kule. Alafu
Pesa gani?
Hatuelewi.
Wewe.
ngoja, aliniambia yeye kwamba
Wapi hiyo mlisema?
Atakununulia ploti na pesa nani?
Tulikuwa kwa kona kwa
Yaani wewe umekuja hapa kuiba pesa.
Kona ya Abdalla.
Pale.
Kona ya Abdalla pale huwa kwa Murume pale huwa nanunua serviette pale. Mahali huwa ananiwekea pesa kila siku naenda kuchukua pale.
Huyu mwanamume si mwanamume.
Ni mwanamume mimi.
Huyu.
Ningekuwa si mwanamume ningekuwa sija kuzalisha.
Ulizalisha
Nimekuzalisha wewe na mtoto wangu wewe.
Alifika shingoni.
Atakuwa huyu.
Niua huyu mwanamke.
Atakuwa huyu.
Niua hawa.
Eh, wakufanya walea rundo la watoto kumbe si wako.
Wanipa pressure mimi silali. Kwa sababu ya huyu. Na rundo la watoto si wangu.
Ana mtoto hapa.
Hawasikii.
Ana mtoto hapa.
Watoto wa huyu kishingofeni, huyu ni kishingofeni tu.
Bahati.
Wewe.
Bahati yuko Kongo, unajua yuko Goma.
Hata sasa hivi wafanyakazi mahali kunaitwa Walikale kama wajua. Walikale.
Hizo na huyo bahati wako.
Na hakuna bahati, ni mtoto wangu mimi na wewe.
Mimi sijaza na wewe. Tafadhali tuheshimiane.
Nikuoneshe kitu.
Onesha.
Nikuoneshe kitu.
Onesha.
Haya, leta mkono wako.
Mkono gani huu?
Toa mkono wako.
Huyu mtu ni mchawi. Hapana, huyu ni mchawi.
Sileti.
Huyu mtu ni mchawi, usifanye.
Unakumbuka wakati ukiwa na mimba ya Bahati ulinifanyia nini hapa?
Nini? Nilikufanyia nini?
Ulinifanyia nini na kisu wakati nilikupata na lecturer wewe?
Lakini huyo mwanamume yuko vipi huyo?
Kwa nini nisiongee ukweli?
Si uongee. Ukweli gani ambao uko nao wewe?
Ukweli. Haya wewe, mimi nataka ploti yangu.
Ploti yako nipi?
Ploti gani? Hapa hakuna cha plot. Utakwenda tafuta ploti zenu huko. Hapa ni mkatafute ploti zenu. Hapa hakuna ploti yenu hapa.
Mgonge heda.
Ninyi wawili mshikane mwende huko mkatafute ploti zenu.
Alikata na kisu.
Kwa nini?
We Magoma, we Magoma. We Magoma. Wewe Magoma. Magoma hapa hakuna chako hapa.
Wewe ni bibi yangu. Na jana tuliongea.
Ulinioa.
Nikakwambia wewe ukija hapa utakiri ya kwamba wewe ni bibi yangu. Alafu yale mambo Kwa mahari.
Ulinioa kwa mahari gani?
We.
Zile pesa zangu zote.
Wewe huyo mwanamke mimi mama mimi nilitoa pesa zangu nyingi zenyewe ili namuoa mwanamke alafu huyu asema
Zangu nane mimi wala ni Wewe hata usinishike bwana.
Angalia pesa yako ulimpatia nani?
Usinishike, nitakugeukia wewe.
Wewe
Nitakugeukia wewe.
Utakugeukia nani wewe? Hakuna Wewe
Nitakugeukia baba. bibi yangu mimi.
Wewe si bibi yako.
Wachana bibi yangu.
We.
Huu mji wewe kwanza mimi nisema huyu
tulia kati.
Hakuna huyu.
Unaona vile asubuhi nimemfanya. Alafu bado tumepitia kitu hicho hicho.
Hakuna, huwezi kufanya kitu.
Wabebe mizigo yao.
Mimi na nguvu za Mungu. Una nguvu yoyote.
Hakuna Mungu.
Alafu angalia.
Kugura.
Angalia.
Tulia. Wewe fanya aje? Unajua unapiga kelele, unapiga kelele.
Ni watu wa Wewe madevu nawe toa na huyu mtu wako.
Sasa ni mtoe wapi?
Wewe nawe huyu muende.
Unapiga kelele.
Hii ni pesa.
Hapa leo.
Hii inaenda Na mimi Angalia.
Hapa ni kuchimba hapa. Hiyo gold kwanza ni yangu.
Wewe unajua ni wanawake ndio wanafanya hizo tunafanya.
Baba,
Tumpokonye dhahabu. Huyu mwanangu, huyu tumpokonye dhahabu. Huyu leo dhahabu. Tunampokonya dhahabu leo.
Kwa nini wanataka wewe?
Mama chukua basi.
Naongea ukweli mimi.
Chukua basi. Naye.
Sasa wewe pia unapigana kama
Leo pasta ni aende.
Mzigo wangu ni huu hapa. Mzigo wangu ni huu hapa. Mzigo wangu ni huu hapa. Na siondoki. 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 Nawaambia nitasafisha hichi kijiji. Hichi kijiji nitakisafisha.
Unajua huyu ni bibi ya mtu.
Nishajua wewe kumbe hata ulikuwa ni mganga wewe.
Wewe
Ulikuwa ni mganga, ulikuwa mganga huyu.
Mkubwa wewe.
Ulikuwa ni mganga wewe.
Hakuna. Hapa
Ulikuwa ni mganga, ulikuwa mganga wewe mtoto wa watu.
Vizuri wewe.
Bibi yangu umefanya mpaka kuwa hivi.
Wachimbe.
Tuchimbe twende wapi? Mimi ndio nimchimbe.
Sasa tutakugonga sasa. Sisi wenyewe tutakugonga.
Mimi nikusaidie huyo mtu.
Wewe sasa tutakugonga sisi wenyewe. Huyu ni bibi ya mtu.
Nidhulumiwe milioni 8 pia na mwanamke na watoto. Hapana, haiwezekani. Dabu yangu hii hapa.
Tukunua unue. Nyamaza.
Tafadhali.
Huyu mtu nakwambia tumgonge.
Sawa.
Tumgonge
kwa nini?
Zungumza.
Hakuna.
Nifanye nini? Kilo 2 ya dhahabu nifanye nini?
Unamwona? Unamwona?
Leo honga dhahabu.
Unahonga.
Kwa sababu upate bibi.
Sio pesa.
Sawa.
Bibi yangu huyu hapa.
Yuko wapi?
Amekaa sasa ametulia.
Haya, sawa.
Wewe, unajua macho yako
Aregesha mahari ya mwanangu.
Mahari gani? Alilipa nani? Alilipa nani? Wewe uko timamu kwa akili wewe.
Wajulikana kwao. Wajulikana kwao.
Ngoja.
Sikiza pesa zangu.
Wewe.
Unijui.
Hati niregeshe mahari. Alolipa mahari hapa nani?
Ni mwanangu.
Pesa zangu nilikuwa natuma ndo mlikuwa mwenda kulipia mahari.
Kijana hiki ni
Funguka.
Ukiongea hapo tena bana
Muache.
Mpigeni.
Haya.
Kijiji cha saba.
Zungumza tusikie. Huyu anasema ukweli.
Ukweli gani?
Eh?
Upi?
Ah, tuwe zungumza sisi.
Huyu hana ukweli wote. Huyu ni tapeli bwana. Huyu hana ukweli wote. Huyu ni tapeli. Mimi nasema Huyu hana Huyu ni
Ndugu yangu. Tulia, kaa utulie. Usinione pia mimi ni mchache ndugu yangu.
Huyu ni tapeli.
Usinione mimi ni mchache pia.
Sawa.
Usinione mimi ni mchache.
Zungumza na kijana wako.
Na nguvu za Mungu.
Tulia. Mtu kama huyu kumnyosha dakika kidogo tu.
Tunamnyosha kama pasi.
Huwezi ninyoosha mimi katika jina la Yesu.
Raundi hii sasa. Raundi hii umeatimba sasa.
Huwezi ninyoosha.
Raundi hii ndio umeatimba sasa. Wacha na mimi niingie kwenye vipigo vyangu.
Sasa utayaona.
Lakini pasta, ushafunga macho kidogo hivi ukafungua.
Kanyaga.
Ushafunga macho kidogo ukafungua ukaona huu ako single. Mbona unapigania huu peke?
Maana huyu ndo nimekaa naye nimezaa naye.
Huyu hata aongei maneno mingi.
Nikuulize. Nikuulize. Haya, tuelezee kinagaubaga basi.
Huyu ni bibi yangu
Yo wadanganya huyu.
Haya, wachia.
Jana hatujaongea jana.
Ulilipa mahari.
Mlipatana wapi?
Wewe ulilipa mahari.
Na Abdalla hapa.
Mimi ni bibi yako.
Kwako na Abdalla.
Mimi ni bibi yako mimi.
Tuliongea kila kitu na wewe uliniambia nini? Uliniambia nini?
Huyu ni kisherua, huyu ni kisherua.
Baba wewe.
Mimi ni bibi
Jana hakuna Kongowea kuliko kwendewa baba.
Ulienda Kongowea jana.
Kongowea alikokwenda loji wenyewe.
Sema ukweli mbele ya Mungu. Ah, wewe Umefunga wewe.
Semeni tuwasikie.
Umefunga wewe. Si Muislamu wewe. Si Muislamu umefunga. Ah, jana ulienda Kongowea.
Nilienda.
Kongowea wapi?
Kwani unajua Kongowea wapi?
Eh.
Wewe mwenyewe
Mbona wewe ukaniambia nipatie ile njia kona ya Musa kule na wewe upite.
Kona Musa.
Ah, wewe hapo.
Mkazungumza nini?
Tuliongea tukasema kwamba haya hizi aibu, ati haya mambo yote tuwafanye. Mimi sielewi chini ya maji nini. Nikamwambia chini ya maji.
Uko sure kitu unasema?
Niko sure.
Chini ya maji ndio nini ifanyike?
Sasa ati yeye ati anipatie pesa.
Ndio wajiamini na nini?
Najiamini kwa ile roho niko nayo mimi. Na ile nguvu ya Mungu niko nayo. Si nguvu zangu mimi kama mimi.
Utumia basi.
Si bibi yako.
Hizo nakwambia wewe kama umekuja na nguvu zako za mapepo mjue.
Mimi jana kuonana na wewe.
Najua.
Wewe mwanamke mnafiki huyu we.
Mnafiki mwenyewe, wewe ni zabizabine.
Wewe.
Huyu alirogwa kule kwao huyu. Huyu alirogwa kabandikwa kitu cha kutembea nacho hajajikijulia.
Basi wacha nikwambie.
Jana
Ndio huu pasta ukapanda ukapanda ashakuwa ni pasti kuli na msasi pasta
Hatuko pamoja. Tutakwenda pale kwa ule mtu unamuita Muruma sijui Murume.
Nani?
Tuangalie ile statement yake ya pesa, tuangalie kama hujaniwekea pesa pale.
Uite huyo murume wako.
Amekupea pesa ngapi?
Aliniwekea 1500 akaniambia badala ya kukutana pale kwa kona.
Ati badala ya kukutana pale.
kwa Abdalla.
Na wewe uko na gold, kwa nini uchukue 1500 na uko na pesa nyingi?
Twende
Sasa hiyo
Na tulienda bichi ukweli usiku. Usiku alikuwa wapi? Muulize bwanake.
Usiku.
Huyu anajiita bwanake. Muulize.
Wewe kwanza wa madharau sasa hapo mahali umefikisha sasa unaanza kuwafikisha kikomo sasa.
Hakuna madharau, mimi na changu bwana, cha mtu mavi.
Jana jioni nilikuuliza yuko wapi mama Ferani Hamisi, ukasemaje?
Cha mtu mavi bwana, changu akiliki.
Ametoka kidogo.
Sababu yangu ya hii dhahabu mimi nimekuja nipeleke kwa Sonara nitengeze pete.
Kumbe watu wako bichi, eh.
Ambapo tutaoana na huyu mama Hamisi.
Nani?
Tuyamalize haya.
Nani?
Na
Nani? We!
Wewe ni wewe.
Na wala hutanioa.
Wewe ni wewe.
Nakwambia hutanioa.
Mimi nitakuoa.
Hutanioa.
Yale yangu yote tuliyofanyiana wewe, mapenzi yote ulionyesha siwezi. Na mimi siwezi kukuacha wewe.
Wewe, mimi sikutaki.
Bora nife. Bora nife mimi.
Ufa.
Siwezi kukuacha.
Nani?
Haki ya Mungu. Siwezi kuacha hata kaburini, mimi siwezi kuacha.
Mimi.
Mimi siwezi kuacha.
Mimi.
Mapenzi yangu leo lao.
Aha.
Siwezi kukuacha.
Haya mapenzi yenu haya.
Eh.
Tayachanisha mimi haya.
Wanyamazie.
Nilileta na huduma mimi, huduma.
Wacha waongee kwanza. Wacha waongee kwanza.
Huduma Ni huduma hizo zote ni huduma.
We.
Sasa baba, baba, uliletwa na huduma ama uliletwa umhudumie?
Mimi sina jua.
Uko sure?
Nililetwa na huduma na nimhudumie pia yeye.
Okay.
Ni mtu wangu.
Okay.
Ndio mwenyewe akachagua.
Haya mambo yote naona leo mimi sikuwa natarajia.
Okay.
Hakuniambia haya yote.
Ndio mimi wakati ndio mimi wakati nataka kuleta pasta.
Aliniambia huyu ni Aliniambia yeye ni huyu.
Ndio mimi wakati nataka kuleta pasta mwanamke wa mweupe hapa.
Msikitini bwana.
Nilikwambia mtu mpole. Baba, nilikwambia mtu mpole. Ogopa mtu mpole.
Na nakwambia tunaenda kwa zamu.
Hey.
Tunaenda kwa zamu. Step by step.
Amechanganya wanaume wawili kwa nyumba moja.
Nakwambia step by step.
Hey. Wanaume wenyewe nao hawataki kuelewa.
Nakwambia ukweli. Kitaeleweka hapa.
Hey.
Zangu haziendi bure. Haya hangaika kwenda pamba.
Sasa ni wewe mwenyewe ukae usikize, ujifikirie huku na huku ni wapi kuko na tamu zaidi, uangalie kule utaenda.
Hangaika kwenda pamba Haya yale magari ulikuwa unaniambia yako wapi? Magari yako wapi hapa?
Nakueleza wewe mshamba usiojua kuishi na wanaume.
Magari yako wapi? Mawaidha gani?
Ah, kupenda panganga gari wenzako tuchaka na wanaume watatu na hatukujulikana na waume zetu.
Wewe kichwa.
Wewe 50 Cent hata wewe sawa kusaidia.
Ukasema wazimu.
Sasa wewe unataka huu mtu ati na si ndio huyu mume wake hapa ni Biadeo.
Wewe una pepo. Una pepo.
Na huyu naye
Mbona tukiwa wawili utaongea vizuri.
Wewe unaona huyu mtu sawa.
Ukija hapa kwenye hichi kikao chenu Siwezi kubali.
Ah, yuko sawa. Salimu tu bwana titi akaja.
Umeongea maneno mingi sana yenye sahi hata unakuwa ungekuwa kanisa una
Hapana.
Wewe 50 Cent hapa ako single unang'ang'ana na mtu mwingine huko.
Sitaki mambo ya 50 Cent.
Hebu tusaidie mawaidha.
Nataka hiki, nataka huu nyonda wangu mimi.
Mawaidha nataka uwasaidie ni huyu aende zake basi.
Nataka sheri wangu. Nataka sheri wangu.
Hakutaisha maneno.
Mimi nataka sheri wangu. Sheri wangu nilipendaka naye.
Wewe na huo uchawi wako
Nilimpendaka sana huyu momi yangu.
Uko.
Mko bananyang'anya kiurahisi hivi. Ati njoo mimi nimwache. Siwezi mwachilia.
Sasa unataka aje?
Wataka vipi?
Nimekuja na gold naenda kutengezesha nini?
Eh, bwana.
Pete tuoane. Hii maneno ishi. Kwenye mutamutafutia hii mzoga yenu.
Oane na nani? Nani? Mimi nishaolewa tayari.
Hata mzoga si wewe, mzoga ni mwanao.
Uole umeolewa na nani?
Ati mzoga ni mimi.
Nikatolewa.
Kwani wewe nini?
Ah.
Yo za mopaya na ndako.
Sasa wewe unaanza kuleta Mnamsikia huyo analeta
Yo za mopaya na ndako papa nokosala. Yo kosala ngai loko te.
Na huyo mimi kijana.
Keba papa. Keba.
Huyo
Ninakwambia keba.
Nikuulize.
Fanya angalisho na mie wewe. Fanya angalisho papa.
Mimi nawaambia mmuona huyo.
Fanya angalisho.
Anafunga mipaka
Fanya angalisho na mke yangu.
Yaani
Mimi nimekata miwa juu ya huu mke. Mpaka
Huyu mimi nimemwambia sasa huyu ananipanda kichwa.
Mwache, mwache, mwache baba, baba. Mwache, mwache baba, msamehe, msamehe, msamehe. Enuka, enuka baba.
Mimi niinuke niende wapi? Niinuke siondoki mimi. Hakuna, wacha nikuwe na mdomo. Nimesema wacha nikufe na changu. Nimesema leo nakufa na changu. Leo niko nakufa na changu leo. Apapa. Sitaki kusikia. Sitaki changu ni wewe.
Wewe mimi si wako.
Tena ukue.
Mimi si wako.
Tena ukuje uikale hapa.
Shauri zako utajua mwenyewe.
Kwanza pembeni.
Sikai. Hey.
Ule aende bwana.
Siendi.
Ule huu mtu
Boma yangu milioni 8. Milioni 8 wewe walifanya mimi napatwa na wazimu wewe. Milioni 8 yangu.
Utazika huku huoni kweli.
Haina shida kuzika wewe, sikufa utakufa pia wewe. Kufa si ajabu. Lipi la ajabu? Kufa tu.
Mwanamke
Wewe, anitaki huyu.
Lakini nikuulize.
Anitaki.
Hakutaki basi.
Anitaki wapi?
Peleka mambo pole.
Hakuna, jana tumeongea.
Mwenyewe apenda bwana hakutaki.
Kisida yako ni utaki kusikia. Kwamba utakufa huku. Tumia ubongo.
Siwezi kubali.
Mimi nimesema hapo kwenye mji. Huyu ndio sikalika bwana. Huyu mtu
Tumia ubongo.
Wewe.
Peleka mambo pole pole.
Umeona?
Nitaongea hata Kikongo ikibidi.
Nimesema huyu. Sikiza bwana, angalia sikiza.
Mimi sina story na wewe.
Fanya hivi.
Sina story na wewe.
Wewe nitakutafutia ka nafasi pale. Nikukatie. Si unataka kukaa na mama Hamisi? Nitakutengenezea ka nafasi kazuri.
Kwa hivyo umekubali hapa si kwako.
Ha?
Unakubali.
Mimi nimekubali hapa si kwangu, lakini huyu ni rafiki yangu kuanzia leo.
Kumbe Baba Hamisi ni mwizi. Na unaona alisema huyu mtu amekuwa akisema huyu mtu ni mwizi.
Kumbe uliolewa na kibaka wewe, uliolewa na kibaka wewe.
Haya mwanangu, utakwambiaje?
Gani baba? Una kweli gani? Una kweli gani? Ongea sasa hii.
Sasa hizi ni mambo gani?